بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani يفقه قولي. الحمد لله ثم الحمد لله. Leo kwa taufiki ya Mujitu Subhanahu wa Ta'ala, wako wengine watakuwa wanakhtamisha siku 17, wengine 16, masiku haya takiingia masiku ya 18, maana itakuwa na basi tena siku zisero basi tena katika Ramadhani nijisa Mujitu ndio ayaman ma'dudat, ni siku za kuwaranga na zinafakata dadhari na hiwani ndio jitafakato nazo nafakata nafakata harakishika hapa harakishika hapa, ufike simama turuka ondoka nini, siwe katika wakati nini na pendo. Inshallah taala Mujitu chilangara na chimo katika chuo cha Mujitu Qur'ani, ndicho nuru muntu utano huikombeleke hummelela tochi humpeleka mpaka jannani. Muntu utano chilateo chinumeche ndicho watuna tochi na kenda katika ngiza yawe nasulo nafanya isa kafiri niwe na mreko Uislamu chiza kuja haramu chiza kuzina chiza fanya zote na Qur'an wechondo kichilateo chinume takuona vijana wako masjid nao wengine kawazungu hanzize khamri na kinelela muke zina nafanya ni kila chino kudai katika Qur'ani ila teo chinume kwa huko. Naye Mtume sallallahu alaihi wasallam adie katika chiwo ichi Mujitu wengine atakuondosha daraja, wengine atakuwadhulisha. Kitondoka chichidarajisha nawe Mujitu takuondoa daraja wewe, kitondoka chichitereza wewe khadiri kudhulisha Qur'ani. Qur'ani Mujitu maana ndiyo tukuizo ipero daraja wewe ndio kuduliko. Sasa tena dadhari wiko tahapa shona katika shatara hapa shona kabisa dadhari insha Allah ni kuwasi Qur'ani Mujitu hadire hudan linnas, Mujitu esere ni ulongofu, ni ulongofu hudan lilmuttaqina. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni ulongofu kwa watu mtio Mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena chikodelele aya za janna, chilangalile imoni katika janna, chilangalile asbabu ama kazi ama zitu gani amali gani mtu tafanyo kenda jannani. Lakini chiona Mujitu subhanahu wa ta'ala kila chidhukura janna hudhukura mulo katika Qur'ani, kila chidhukura janna hudhukura mulo, chidhukura watu wema hudhukura waovu. Lazima tasarewa kama chinyume wanazo mbawa mbili, sio taki janna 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 mara takenda kwa nitakiingira kuna mulo mara nyingine ruka minajia tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an. Khawfan amchie Mujitu amchie mulowe ni amalia jiza takhabalowa ni dhambi zami fanyizo chenda Mujitu chiwaenda kusameha pia lo mutu mu'min simchie mutu yenye mikhori sakari huyu kila kitu tia dhambi hizo kwako kila kitu uri maadamu tafungua kwa mengine takuwema dhambi nyingine utamola, lakini dhambi hizo ishikamene na Mujitu taku maadamu takdharu kuondoka kusameha illa Mujitu. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani takadiru kusameha madhambi illa Allah. Na mtie Mujitu jwawe dhambi zawe fanyizo mpaka isa Mujitu shikita Qur'ani chiza kusameha wenu makuloni adire ineneba innakum tukhtiuna bil-layli wan-nahari, yani watana masku na mutini fanya makosa. Wa ana aghfiru dhunuba jami'a, lakini tieni rahma ya midhambi yote ni sameha. Sasa tena mulo nayo lazima chilangale na sababu humpeleko mutu kendra muloni chiwe jisasi kata nazo baidi tahadhara zitu kama hizo mulo shtakodera nrani ke kiingira jisa Mtume sallallahu alaihi wasallam dhambi hizo zote kila chitu leo ndio chiziangalia sababu kumpeleko katika mulo. Lakini tasa hiyo chilangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hiyo hadithi moto mbele chijaribu kulangala tu mulo jisahau kadari chilawe kemayo ndio chiziangalia asbabu.
Chizilangale hizo asbabu kupelekwa katika mulo, chilangale khataratu hadire Mtume sallallahu alayhi wasallam lau hadire katika mulo iko muti huvilowa ni azzaqum. Inna shajarata az-zaqqumi ta'amu al-athimi kalmuhli yaghli fi al-butuni kaghayli al-hamim. Siku ya shikoma shitakuwa kifasira sura inshallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire lau chigawalish khadara kachiletowa cha zaqumu karkanti, kila chintu chiko karkanti sura tangamia takuchakuja sula khadira kuchika khadara chigawali hadire shtilo karkanti hadire ikuja zote shtila kanami yote ni hararisi kama sula konda kusa khadira konda ba chile chiki kama sula yawe riziki zote zilikuwa zile sumu chigawaliche tu wako bila famaliuna minha albutun, watakulishoa mpaka vijiba yao wagafure. Watakuwa inna shajarata zaqumi ta'amu al-athim, hiyo chakuja chao takuja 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 mpaka ijimba la kufure na hapa na kutakatira. Oyo ndio mulo Mtume sallallahu alaihi wasallam shtete tu na taba zote shtete chimoka shtilo dunia nzima. Amerika kuja ziko sikazitike, mini sikazitike, London sikazitike, Saudi zote zilikuwa yangamia. Sasa tena hiyo ndio haraka ya kulendo watu kuwawe chiwa chichitu shikadara chatingamiza ummati milioni kama wako duniani, wewe tatakuishua nikafi kujako. Subhanallah. Sasa tena chiangalie ahbabu fillah, ni amali gani zitakuondoko zitampeleka muntu katika mulo chipate kitahadharira sendre kamiminika katika mulo. Mbele ya hakika ni je aya kila mara Mtume sallallahu alaihi wasallam adire alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Adi mtu akhili akhili sulamiwa ni uje kusabato ruhuye miumriwa malame niko ni dhambi gani fanyizo, kharati gani fanyizo, nani ni mangamizo ndirkendo radhi, dhambi gani amenigiro nondoke lete toba, chintu gani cha wantu cha dhulmu cha ametendo menewe je nirudie menewe kusabato ruhuye kasabatoe ndirka ruhuyo khair sabata ruhuyo saha ruhuyo chenda sabato oko iko shere kamuloni. Hadi alkayisu man dana nafsahu muje husabato ruhuye wa amila lima ba'da almaut, tadari nafanyiza ruhuye amali ya kusiku ya itakuondoka hapa duniani. Zote za nafuta tu nafungu nafanyo miko siku ni kama hatara zam itakudarua mikau itakumalize chimaliza tena ishikamene hiyo maisha au ishikamene yame fanyiza hapa maisha shadara hapa duniani, lakini qadra kangamiza huko nzima. Isa tena kullu nafsin dha'iqatul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam akadiri akthiru dhikra hadhihi ladhat, dhukurani wingi ije hondoko tindo raha za maadamu mubli mukarkawana be na mukewe isitaki kuchomoloa iko raha gani kama nao na raha gani, mukeo na raha gani, ye mubli na raha gani? Sima tindo watu katiki sibira ije nani mama we mwenyewe raha napika nafanya kwa osha wewe yenda kazini urunda chakuja gau tukudakoloaye takulatilo chinyaka cha uzere yana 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 chicha baada Ramadhani kila muti wa muntu kuhamaliza wama peana maskini mujir na mrehemu manashke kabiloa zazire mana fie chimaliza baada umoe naye ndiye fie. Hii dunia hii, hii dunia hii Ramadhani siingie katika changila wengine hawamali Ramadhani, si kila mtu chinakuona si wenyewe chinakuona shtahali kabiloa chinapeleka watu makabrini, chinapeleka siku moja mitapeleka wa mundi wewe tena lazima tena Mtume sallallahu alaihi wasallam dhukurani wingi kila shikumbuka mimi usinzizi uwa amina kulalo iko chisa kuondoka isa tena takutirika kuleta toba. Adire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyama, akhira takujazilizoa yawe fanyizo, takujazilizoa iwa yawe nafanyo, iwa yawe nafanyo ondele kulu fanya chintu iwa iko siku ya tena. Adire diwani kulu mujiru faman zuhziha 'anil nari, muntu takuondoko kokolowa na mulo. Wallahi Hata chijaribichi khadara khatira chibaka kaichi ficha takhambitu takhambitu kwa chimutu kuchijishire jisi moya ile kuliko mahala jisi na kunywa madawa ile hapa tundo jisi atimundiwa jisaishi na shitala shikirile segereti mpaka nzimilize atengelgele kama kuto tizila ndio tushkhadara jisi maadamu chijaribichi tushkhadara chitaloa mzimao chipengamato iyu ni mulo dini mulo kaapa mulo kaapa mulo mulo onda kasho isanako kadira miaka 3000 unakaa unakatilutoka mzima ina makadira moja mletera mujitu takuda nayo siku ya kiyama. Tamuza yauma naqulu li jahannam hal imtalati yeleme wa taqulu hal min mazid. Ako ingine hansizo retera sete hal min mazid tabado wako mama wengine sio kabila retera tena nina tafuna tafuna ruhu ya mzima hadire yo mulo siku ya kiyama zizingiti hizo doni hizo za kushikila hizo sijila hizo 70 aktasha 70,000 na kila chimo chishikila na malaika 70,000 ne inasulakhtina nzima ichi mola mtu anaanza kujitu so sabeta muloni sulakhtina tadiyo tafkura inasula hadire mujitu subhanahu wa ta'ala takabiloa mtu fanyizo maasiya fanyizo mijawabu mtu kafiri khudhuhu faghulluhu malaika 70,000 mtafkuro thumma aljahima salluhu mimi ni kati na katika jahim thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu weteta tela ijuma misilsila mahala ni mulo zubila kamijuma napo tila ijuma kakanani tabla kachiruma itablawa mara ingilo choroni takukitoa jisio salluhu mimi kati na kati. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahbabu fillah wakati khatara wasi nayo dhulm zina sala hizi dadalate. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo kwa Madina ama Maka uko na masahaba kasiza jitu isio pichile mtindo jisi jitu ipoteo. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambie liwani hiyo hiyo, mwambie chizi ya Rasulullah, mwambie hii ni chitu tila kakamulo miaka 70 leo shikomilo hadi wako wantu hao kwa madhambi yao watakenda mpaka hapo miaka 70 uko katika safari ya kushikila tu kwa adhabu nkuru kadri gani. Sasa maadamu utakuondoka mara kudharau sala mara nadhara haki ya huyu mara na mdhuluma huyu mara nafanya huyu chi wakati khadaraku maskini dirshire pishkire u bori karkaende kamlwani fi anzile midhambi yao na namnina na pego tena lazima shikodhela janna na mulo nayo kodhela basi kwa haraka nimtie mujitu nimtie isa tena ade faman zuhziha anin nari ulo oyo mujitu kada muntu takokolowa wa udkhila aljannata faqad faz. Liwani hakika mtu liwanio sio president na umumba na wana na uini na liwani ya kakalila. Katika sura al-Buruj Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu dhalika al-fawzul kabir. Liwani kuru ya kakalila ni kuwawe katika janna zina kinenda mitu hapo mafuruta mujitu masahaba mtume wazee tena namposha tafsira nyingine inshallah. Wantu siku ya kiyama tukula mahala matatu, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir na ashabul a'raf. Sura al-A'raf iko kisa yao tabela sikudara nao hawa watakokuiwa kuta la janna hapa jisi hawako muloni hawako jannani. Thawabu za ifanyizo hazimpeleki jannani, hazimpeleki 50 ka 50 siku meo. Kisa yao tabilo hata shqadara ittaqu nara walau bishiqqi tamra tia mulo dala hata khtomora tiende nusu yetu dirka tu dirshile tomora dirshile sidir kilo chinoni na mboga wani hapa hapa tomora tu fanya tu hata itupa na katika andira spite tu hii ni thawabu hii ni janna hii dadala. Sasa tena hadi ashabu al-Araf au shakodhela kisa yao nao watakomo iyu kaiyu au watakoforjisha hapo wataforjisha hapa tuko hapa tuko. Sasa tena shafungula kisa yao nao shikona inshallah taala hadi wama alhayatu dunya maadamu akughuriko mizina miwanafakhi na terezo sala na fanyo iyi na kila chintu illa mata'ul ghurur, ni stareho wa wanafakhi inakhuterezo Tu takuona huyo ni tajiri fanyize pete kila chintu za mara moto towaka, mara moto akufa, mara mo kalbi takusimama zote hizi tena sokatioa kabiloa katika adhabu za Mujitu subhanahu wa ta'ala ni nyingi, sio adhabu la namna moja. Mujitu chisula kuadhibu watu mara bahari nzima ifungule wewe utakula watu. Firauni mudawa ansu Mujitu watu milanta watu milira ni katika adhabu, ni jundun min junudillah, tawa watu milila alqummala wadhafadi'a Mujitu katika Qur'an tawa chimaliza nango watu mila zura unda wao injiza ule chimaliza nango takwenda toba kabiloa mai yafanyiza mazi awajamamenyo Mujitu wachenda ni mai chenda huyu kafirana huyu chenda ni mazi na kwa waiwe ungire mimai mimazi chimao sura kiana ni mimazi tule mtezo la kupita tule mai ni mimazi ngala Mujitu sio kwa watu hapa duniani wapaka wazima wao kama jidire na wanakadira kuna mai na wanakadira kupika na wanakadira furanguo. Huyu Islamu huyu anakadira la ilaha illa Allah chenda shmai na mimai aga huyu kafiri chenda soyo nakabiliwa ni mimazi ya waddirshie mpaka kwenda toba kwa basi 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 Mujitu nango chaonda madamu ni yeye tu babu tu chenda chiruda babu tukudirka isa tena kabiloa katika adhabu za Mujitu ni nyingi. Mara chinza kulatilo kakuzimu mahala wewe ni kama bomba ilatila itakupigoje takutakatiza malawe kwa habari. Adhabu za ni nyingi, ziko za duniani, ziko za akhira. Na katika adhabu zote kakabiliwa ni adhabu nar, je ya mulo hiyo ya kuisha ndizo adhabu shadidi. Mara adhabu ya andaru wetu takuna hula wanakufa watu wakufa hiyo wakufa nini kurba zintu zibanzire. Hiyo ni moja katika ghadhabu zake Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala. Isadire na katika dua baraka kwa na kulomba kila mara na moyo katika watu wema chisoma tahajjudi chondoko katika rakaa nane chirudira aya hizi tu mbili, chirudira chila chirudira chila be dua ya kanda kubarata imo katika suratu Al Imran, rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzayta. Moja wawe takuondoko tamtilo katika mulo mdhulishize takudhulli tu mbele ya watu au raha ustireo katika watu kulindo nawe jitoa jisiko awe na kenda kupekwa muloni faqad akhzaita, hakika mdhulishize takudhulli nkuru kama dhulli hiyo kwawe na kenda wawe peta ghadhabu za Mujitu wawe ni Fir'auni ni Abu Jahali ni Abu Lahabi ni nini hapo nawe na kulatilo katika hao. Tena adire wama lidhalimina min ansar, madhalimu makafiri tawana mutakuwa nusura siku hizo mutakuwa rejera misaza apa wechengira hata kufuna nguo wachwanyoa kila kintu mape takazo pigwa simu pigwa mkule takamo manzile uko na kinana kufakadiro ha takuta kula wena baada halaka anni sultania mi hizo pesa za uparastete ndio takatizo leo. Sasa tena hadire na aya nyingine hadire wala tukhzini yawma yub'athun, ni dua ina moja sindhulishe sinkhize yawma yub'athun, muda watu tafufuloa miko takupigwa inaya takpojiwoje kakusoto takenda kulatiliwa adhabuni. Wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Siku mali hainifi chitu wana hawakadiri kushikia chitu soyo nakukokotoa na kenda kuadhibiwa maana wakadiri chitu. Illa man ata Allah biqalbin salim, qalbi salimishiro na kila jabu mbovu na kabiloa qalbi tosali kimtu ya Mujitu hapo ndio takuliwalo. Sasa tena we hapo na kabiloa sawa moja katika watu wema simeme tahajjud yake muda wakati wala tukhzini moja sindhulishe yauma yub'athun, siku ya watu tafufuloa sindhulishe simpekejisio. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam adire mato yatakuondoko yatakulao matozi kwa ajili ya Mujitu siku ya Kiyama, kurba na hari iko takondoloa mtu atakbiloa tini ya hosi ya Mujitu na kabiloa na mato yalazio matozi na kila Zilo kukutia mujitu mahala yao idalilo hidari mulo. Masahaba wachiliza roho zao mpaka shkara shpangura pangula roho yake. Nrefu zao kina Sayyidina Uthman sifinyirika mai matosi. Sayyidina Umar ni simba kama shetani kitia hapo wanazo alama mbili za ardhini. Kitia mujitu subhanahu wa ta'ala. Jisio opete janna ya duniani atia. Sina sihari yetu misai. Madhalimu bisi. Sala zitu mujitu asirehemu. Wanafakhi bisi. Kudharawana bisi. Kukodhana bisi. Kudhalilishana bisi. Kila chintu au umekabiliwa masiku mazima Sayyidina Umar. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam kakabiliwa Sayyidatina Aisha chiwa iko naye jisi nyumbani ndiye chisimama chila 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 chisimama chisoma katika sarakaai, chisoma suratul Baqara chimaliza, chisoma suratul Al Imran chimaliza, suratul Nisa chimaliza, na tena rukuu na wakati kama huo niwe jifura ya jifura. Sayyidatina Aisha ndiye ya Rasulullah, mbona nafanya roho hiyo jisi nawe ghafirla dhambi zote zilo na zinakuyo ghafirlila, mbona nafanya hadi afala akunu abdan shakura, siwe mtana mshukuru mujitu fanya hizo fadhila hizo ni tena usulowa mtu kuondoka masiku kuwawe na kuondoka na mocho jala jala, kumkumbuka madhambi, kumbuka mauti, kumbuka miza za kabri, kumbuka kurba za kiyama, kumbuka kwa mulo kula pesa mujitu makikumbuka rahmazi kwa ni rahimu mujitu kwa ipira neema kama mtanga waye jannai watu watakenda pekua michi tapelekua kula lilile mujitu itozi takhulawo hiyo hadiri lazio kwa ajili ya mujitu kuna huwa wela mujitu hadire akhpelekua mbele katika siku hizo kurba siku ya kiyama takhtiwatini ya kosi ya mujitu hadire siku hiyo taku khasara kuru kabisa katika duniani wala akhera kama Mungu tukitoa kwa yapekua muloni. Jisaite hadire wasiqa alladhina taqaw ila aljannati zumara, watakuweketoa wote watakupelekua grupo grupo mujitu na wewe hadire watu makafiri na usiendie. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumara, grupo grupo, wizi takupelekwa wizi, mia ya suku mia ya suku, makhatiri makhatiri, mikorofi yote ni Abu Jahali, yote ni Firauni, grupo grupo, kila mmoja grupo yao fanyike nani. Hatta idha jauha futihat abwabuha, hadi watu jannani mudawa takata jannani hutirika mlango wa janna mzima ufungiwe, hawa hafungulilo ugazoa udai iyo fungulilo jisi yifke tu mzima usore mtakatiza mzima yifke tu iyo igazio jisi mzima kwa manzila kwa takatira asa batakingira takingira bayo adhabu kadiri hatta idha jauha futihat abwabuha, malaika tena anza kuwaforjisha kuwauza. Waqala lahum khazanatuha, malaika umenyeshisho funguo za mulo, alam yatikum rusulun minkum, taikimilila so mitume katikinu kwa mujitu mtumiro, yatlu alaykum ayati rabbikum, lakini barsho kisomelo aya za mujitu za mulo mutu fanya haramu fanya takula somo mambe mtume katikinu amo nikaghafla tuleselani hapa watakujiba dini wayundhirunakum liqaa yawmikum hadha, tawakidhirira maana siku hii kwani mtakuya kudirkamana na siku kama hii, mtu kafiri dhalimu, mtu asi watakudirkamana na siku kama hii tawakuya hadiri qalu bala, waire hadiri walakin haqqat kalimatu al'adhabi ala alkafirin, hiyo la anna jahannama mujitu mikafiri katika muloni, haqqat kalimatu al'adhabi ni haki kwa mujitu kumtira ala alkafirina mikafiri. Sasa tena nakabilowa na katika mulo chingilowa ni kama janna chingira nayo ziko darajat ziko wamoyo wamoyo tini wamoyo. Innal munafiqina fi darki al-asfali min at-tini matini, wamo katika mulo. Isa mulo nao ni kadri ya amali yako jisale angamizo hapa duniani takana kushoa jihadire muji takhkuwa ya misho takhkuwa chitu kabisa.
Takuwa tete mbili tu za bahaba simamira ongoi tatrokoni jisayo hatari adhabu hii ongoi chakchokona takutosha takuwa pela adhabu kama hii na ile sila zifai barabara zampi tu ziwili zimekela ziwili wengine wachiangala mulo hiyo tini hiyo kaapa ulo kaapa ulo kaapa hawoni kwa iko mlango kadri ndo ula sila mara kabilo sahani penda tete mbili simamilii za mulo ongoi unatokota kama nakupoa kama mafuta mamulo. Hiyo ndio hatari hiyo maadamu kuondoka mdhuluma mwenzio khatari kulangaloa tu mujitu kulangala haya ije yikode mtume chambire mtume peshe la wene kila chitu isa tena haya malaika wana katika kila chitu chiwocho takienda kijisoa kwa tahadhara. Isa tena hadire siku kama hiyo watu watakingira kadaraja. Isa tena moi katika sababu ya kanda ya mutu aondoko kingilila muloni ni ukufri kwa hiyo ni kafiri waliyadhu billah. Wewe cha mujitu khupeni neema la ilaha illa Allah shika ni zawadi muhimu sondoke khtereza kitu cha thamani mtu alate moroni kake hichusha hafidha kidoa na wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam adire imani iwe katika mkononi kama mujitu jisi khatira kulala Islamu katika kafiri. Roma mujitu ya muqallib alqulubi thabbit qalbi ala dini Roma mujitu na kuthabita katika dini sondoke tu jisi kwa amene kutosha basi nitakuzazila Islamu takufa Islamu huna hakika. Sasa tena adire moi katika sababu upendo watu kingia katika mulo ni kuwaela sire fanyiza maasia takudika toba kushirina midhambi sa midhambi ayo takenda kushirizo muntu Islamu naye takiingia katika mulo kwa ina kenda kupishoa kila mmoja takupishirizoa dhambi, lakini wengine waena kwa pendo mujitu ni ghafuru rahim takuondoka wasameha. Hadire Mujitu subhanahu wa ta'ala taruka makafiri waeta kuondoko waliko kafiri takufo kwaye kafiri mara karahma zimene jalla jalaluhu tamona mutu miaka ayote fanyize ziwovu ukufri mikanisa mizina mikhamri minini fanyize chitu mapish khatarat jimrudishiza mujitu takuondoka akhiri uzemuke moyo miaka 85 ondoshene jirani na kadul akhlaqi sura jisahau muhimu jirani yake waliko Islamu tizawazo ni Islamu isa tena maanaye wamlatire basi ujirani chenda chimambila haya khusaideni khulileni khulile chitu mape nini jisi isa tena chimtuma nami talla chitu mape ni mzee miaka 85 talla chitu mape nami lula jisi akhiri isa okoti za wazungu muntu msaido muntu maridi ama mzele ama nini khatara kasakari kwa na kulipoa kasamara kuna takazi anakenda wanamsaidaye takulipoa isa muzize ndowe na kulipoa mwambie mimi nakulipoa wa chawa kulipoa basi papa kazi zaidi mela pili ndo mara mape tomotomora mimi mzele mtu mzima pigisha zijira hapo wala mahala mape pigisha zijira barabara madame na kuona kazi naambia tu basi kila ndio mahala fulani chimtomora maskini akhiri muzize mambile hulipoa kama na nani hulipoa mambile mi hulipoa na Allah mi mujitu hulipoa na malipo yake janna chaondoka chifanyiza mutu zenu adili mimi nami nasula kumio huyo Allah ni msura jisi hufaramu watu wasaida watu kurehma mimi maana ni mzazi ratile kuwa awe ninio Allah ninio mabili dini yetu Islamu kwayo kwa haki jirani kwa mutu mrehmu mutu mujitu mrehma kila chitu nani hadire mimi nami nasula dini chaondoka hadire chimtukura chimpeleka la pili msikitini chimpeleka la pili msikitini chisilimishoa silimishiza baada silimishoa hadire la kuja chimpigira simu hadire chimambira na kuomba ndo mara moja ndangala mimi hapo na kuhisa barabara jisi baada shadara hadire kam nangala si chifile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam adire Uislamu kukurubusha za kafiri fanyizo zote kukuachiwa shpia chiwa ingia katika Uislamu hizo zote zipangile. Masahaba hata wengine wambia ya Rasulullah zema zipi mwambie zema za kulatoa Au vikorofi vijabu vyazo hizo zote yote Mujitu takuwa usameheni kama zizila pia. Tena tumele habari kama anawe kwa huyu firi ni Islamu kinasuna mzika katika makabri ya Islamu adire alkhatir kama ni masula mani chitu ni buriani kwa wale kama masula mani $5,000 au chondoka Islamu chendo msikitini mama pajisilimishiriza file huyu nasula $5,000 isifanyeni mara tumsaideni kusto pa 500 au 100 au 200 mpaka papo shikabilishizo toa msikeni mara rasul chenda tushote Islamu kive shokafanie chetu msikitini na kulombela Mujitu Allahumma ighfir laha warhamha waskinha fil janna, moja mrehemu, moja msamehe, moja mtie jannani. Chakila na Waislamu tila katika kabrie ye naye pito la ilaha illa Allah. Yala rahma za Mujitu ambila mudai gangagila kurangaloa petei rahma hii Mujitu kwa katwele mudai malikujihabash fanya kazi hospitalini zizere watu madhaifu manini kila chitu chosafisha chwa rehema chwafanya chwa nini hiyo rehema hiyo Mujitu nadiriwa nripilile naye ondoshere pile la ilaha illa Allah. Satena ukufri so kula kafiri mara simdarawe kona kafiri kafiri bakhti jitu i jitu amuroni mara wewe ko kenda muloni kenda janani mdarawe muntu mdarawe mara akhiri kupata husnul khatima. Hii si ni Mujitu ndio utamulo wewe mara ikupata suul khatima aliyadhu billah. Ndio nakabilo isma maadamu simdarawe na mwana muntu kalunga khabri na mwana muntu afanya jitu simdarawe jitu hiyo itaka hiyo jitu hiyo simdarawe tafanyani mara mujitu mapita yafanyizo ilaqi na mujitu tamsameha madhambi yote. Hisi yako tasamehoa usamehowe wechimona mwenzio ukafiri na mpaka mbele kumbuka mujitu. Alhamdulillah mujitu pele tawfiki kumshukura make kumbele dua sondoki fedheha wala sondoki kutanda zalikuwa hata mujitu innal ladhina kafaru adira haqiqa waje makafiri lan tughni anhum amwaluhum haiwashikiri chitu haiwataratiri chitu amwaluhum mali yao yote yao wanayo hapa duniani wala auladuhum wala wana wao min Allahi shay'a na adhabu ya mujitu na ghadhabu za mujitu askhadiri kwa letea maana kwa tatarkia na tumora fanya chitu mali itakuwa kwa kutilo chitu ati wa ulaika hum waqudun nari mujitu ndiye washo wa mulo hayashowi na skunyi siku kiyama mujitu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu skunyize ni wanadamu yumulo wawe takaso skunyize takhtilo wanadamu takhtilo wal hijara misalamu yao chabudiwa ya takhtilo ndio takashoa. Tena hapa mujitu atire wa ulaika hum wa au mikafiri waqudu nari ndio washo ndio skunyi za adhabu za kuondoka mpishirizo zao ndizo waliyadhu billah. Sakanda khatari ni ukufri mbele mshukuru mujitu ala ni'mati alislam wa mujitu ondoshere kuzazila katika Uislamu wao Islamu wao Islamu wao Islamu mpaka mala wetu kuije hukumbuki kwa katika ahli hukumu kafiri neema welelo chondoka kwawe wakulu wao tu hisi kafiri hata dua kumwombea khairu vile soyo kwawe na wenda khabrini kake na mwombea dua moja khair lowe wala mujitu amrehemu tena kwawe alhamdulillah wazee wazee wao wazee wao kwawe nawe nuru hiyo mujitu pele khupende nawe ondoshere maana upende shukuru mujitu alhamdulillah ni'matul islami nakabiliwa zote duniani kila kitu shukulowa siwawe na ni'matul islami yopeke ni tajiri duniani kama wewe Mujitu subhanahu wa ta'ala wala tamutunna illa wa antum muslimun sifeke ila ambatana na kabla hiyo utakondoka nayo la Islam shukulo wa mali shukugowa chipigowa chicho zote sote mpaka kuondoka na Uislamu duniani tu. Tena ya pili na kwa hata na mujitu chigargariri na chigargara na ni hatari hingia katika amali zetu ashirku billah kuondoka mshirikisha mujitu adire yukhalladu almushrikuna fi nari jahannam mushriki hutiliwa katika jahannamu khalidina fiha wamo watakuwara katike na ni katika mujitu dhambi peke yaitro haramu kwa msamehe Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Kila chitu chingine Mujitu nayo samehe, lakini shirki asamehe. Adire Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala na makafiri au adire, faqad harrama Allah, innahu haqiqa yushani man yushrik billahi, muntu takuondoko tamshirikisho Mujitu, takuondoko mujitu mingine, takuabudu chitu chingine, faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Mujitu tile haramu kwa takuondoka ingia jannani, wa ma'wahu marudoi makaloi annaru wa ma lidhalimina min ansar, hawana muda kwa nusura. Tena nako alhamdulillah neema nakabilowa moi katika amali zitu khadru kingira shirki chihaba ni ria. Mtume sallallahu alaihi wasallam adire arriyau shirkun asghar, ni shirki chihaba. Na mshirika Mujitu subhanahu wa ta'ala wawe nafanya amali nafanya na kunya na watu, nafanya kasa watu sio kwa Mujitu, ni shirki na ni sababu ya mtu wayo kushirizoa. Ama ya tatu ni annifaqu, mtu kuwaye ni munafiki, na alama zile ni tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam adie shkola ikola wanafaki, shikamora balani uvunda chondoka chimamini ya chitu uhalika, huyo ni munafiki. Hizi chipata alama hizi tatu adie hata moja ikatike tu nayo unafiki takuno yabali jitu anafakore ni munafiki hata shadara chiwazo nazo tatu zika kamili. Sasa tena nifaq hiyo ni hatari, na kabiloa Mtume sallallahu alaihi wasallam tahadharishize na munafiki siku ya Kiyama mondoka hujilowa fi darki al-asfali min an-nar, katika matini ya mulo tachiloa. Na sababu nyingine ya mtu kuondoka, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala, innal munafiqina fi darkil asfali, katika hizi daraja za tini iko mulo iko daraja daraja ndio hizi tini matini aje watu munafiki. Na wawaliko wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka waliko watu lamna mbili, Islamu na makafiri. Muda ile Madina watu yala grupu tatu, Islamu na kafiri na Mayahudi au na munafiki. Munafiki wacheka Mtume na masahaba wadhani ni Islamu, chenda kama kafiri wao kwako wazitoka teza adhiya min an-nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Anakuhadda chamile iko kila kitu, lakini wanafiki wao yukhadi'una Allah, wanahtusharu zao wanamkhadaa Mujitu. Mujib subhanahu wa ta'ala ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, wanamkhadaa nani Mujitu? Nakhadaa roho yotu, wanamkhadaa Mujitu nakupeleka roho yotu. Hadi wa idha laqul ladhina amanu qalu amanna, kama Mtume masahaba sinasi chamilile Islamu Mujitu. Wa idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama na kusala ni wanafiki. Ha, yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila, wachimtukura Mujitu pamoja chiwa wana kwenye watu mwanao sana chie nasema Bakari, idha qila lahum idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim, mbona kwa wanadamu wako mashetani wachiruta kama shetani yao, qalu inna ma'akum innama nahnu sina teza mjitaje ha Mujibu ndiye jamilo na idha qila lahum la tufsidu fil ard, fisideni kamizina mijawabu qalu innama nahnu muslihun, tunafanya zema tu sasa bado zote. Ala innahum mufsiduna walakin la ya'lamun. Sasa ndio mufsid. Mujib subhanahu wa ta'ala isa hapo nakabilowa awaje munafiki ni awaje la ila haulai mudhabdhabina, mudhabdhabina la ila haulai wala ila hapa tawako hapa tawako mkapiga makalu chera hapa wa Waislamu chera kwa kusi si makafiri, wal iyadhu billah. Isa na nyingine ya ahbabu fillah ni alkadhib, wanafakhi. Wanafakhi kupeleka watu mloni. Iyyakum walkadhib, tahadharani kwa wanafakhi, fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, kupeleka mtu kufanya ziwovu mahala mbovu. Adire.
Wa inna alfujura yahdi ila an-nar, ndira hiyo chirasha hiyo ndira mbovu itakupeka paka muloni na takupekua stapa kwawe ni kadhibu kwa mujitu uzima takiwa mujitu ni wanafakore. Subhanallah. Kimaliza na kuloa na hatari kuondoka kwawe wanafakhira mshika mtume wawe Mtume sallallahu alaihi wasallam adile, Mtume sallallahu alaihi wasallam adile, Mtume sallallahu alaihi wasallam adile, man kadhaba alayya mutaammidan, muntu takuondoko takhudhu wanafakhi kakhasti na yeye iwo kwamishupata chitu kiro adile falyatabawa maq'adahu minan nari, na hiyo kwaye tayarishirita darbishirita kwaye shikilila postoi kwaye takienda takiingia katika mulo lelo takukuizo text message hapa we mtume hadire watumire watu kadha chiza kuwatumira takupata maradhi chizafanya takuwajisi maskini takuondoka takutuma nawe zote ni wanafakhi mshika kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hata siku moja kwa ondoka fanya takupata kadha utakupata hiji kazi hiyo chizatuma kazi takamikila nini nini mjito wanafakhi yote simtumie mtu nachiona hadithi ya mtume hadire hakikisha ni hadithi ama ni khutba shekhe na kukorona wengie mashuhuri weka sita hadithi mtume hadire mtu afanye kitu fulani takupata kitu fulani fakat kisha na kila mahala kumbe na nafaka nawe takupata tahadharini so hizi situme chiza hiyo takutuma takutumika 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 mpaka akhiri halaka nawe tapata chiwana chintu achimridhishi mujitu situme tena mabe maasiya fanyizo zubila tumilila tena pamulo basi tukomekapo sile sababu mtume mwingine antumia mwingine mahala yao itakuweka tu dhambi zote utatumila uje tatumila uje tatumila uje tatumila kuzora tu na kuzora tu Ramadhani kuna ruwa funga kumbe sitafikila itumila ingine hapa ile zitafikila tafu itumila ingine nako zitafikila tena hatari na vile zijara hizi hizi bwana hatari hizi ujara nyingi jisi mara jahannam unapelekwa hizo tena. Na katika ya tano sababu ya mtu kuondoka kingilila katika mulo ni ria. Ndio ria kuonyesha fanya amali tunakumera radhi za mujitu kumera radhi za wanadamu amali hata kama upekelewa jannani takhtilowa mulo ashia misikitini asulupata wa mashaallah unijisi unijisi tapekelewa muloni. Ria hatari, tahadharini insha Allah taala. Hiyo ni ya tano, nazo ni 20 na wakati yetu malize insha Allah taala. Shitengeneza shasharteni hizo sasa sura chiweni watu na mjio mujitu mtu amjio mujitu na kutia mulo takulangala isma sababu itakupeleka muloni kwa baidi nayo kesho shitakanda nambari 6 kizineza insha Allah taala. Ndio hapa shikumalizo, na hii ni siku ya kheri na mbele yetu ni 10 za akhiri. Na siku haya watu wengine watakuondoka ni siku ya 18, wasali siku mbili tu kwa wanaingia siku ya 10 za akhiri, pengine siku tatu tu inshallah, ni sawa tu. Si tena shitarbateni, shitayarisheni kila chitu na tutafanya moja katika darsi namna gani mtu takudarbisha ruhu takuingira siku ya 10 za akhiri, na namna gani mtu uhutoe Lailatul Qadri. Ziko zintu ifanye Lailatul Qadri unoishi zilangala nazo tutahadhara insha Allah taala. Moja subhanahu wa ta'ala chilangala kitu rahma. Moja subhanahu wa ta'ala na kila haramu mulawi mulo kuchidara si hata hari ashkhatiri ya Allah, hari tu chizida ashkhatiri kurubu ashkhatiri ashkhatiri adhabu ya Allah tuna dhaifu na shetani dunia nafsi nini mara shishera ya Allah kwa rahma yochitirke shipe tawfiki je toba chirudikako chimaliza moja kila munti wa Ramadhani na qiyamu leili na mafungo na masimamo na kusamehe madhambi yao moja chisamehe dhambi zetu zote. Moja ya Allah kuleta watu huri na mulo na wawe ulatu huri na mulo mchili tena muloni moja chilete huri na mulo nasi inshallah. Moja kwa watu Lailatul Qadri yayo 8.5 ibada na rahma yo moja nasi kirangala kitu rahma moja ruhu zetu sichilawa kama roho yetu zinalawe hali hiyo ni radhi nazo inshallah zinakaenda mpaka janna farauhun wa rihanun wa jannatu na'im shiluwarisha hapa duniani jiluwarisha akhira. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.